Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, amezishauri taasisi za elimu ya juu zilizo chini kuanzisha kozi muhimu zenye uhitaji na uhaba wa utaalamu ambazo zitachangia maendeleo ya nchi. Ameyasema hayo wakati wa mahafali ya 12 ya Zanzibar School of Health katika viwanja vya Mao, mkoa wa Mjini Magharibi. Ameeleza kuwa itasaidia sekta ya afya na wataalamu wa kutosha katika kada mbalimbali kwa kuzingatia utaalamu na uweledi ili kuimarisha sekta ya afya.
Ndugu viongozi na ndugu wahitimu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa hakika mahafali haya ni tukio muhimu katika taasisi inayotoa taaluma. Huu ni wakati wa kufurahia kukamilika kwa mafunzo, pia kupongezana kwa kuyafikia malengo ya mafunzo. Kwa mnasaba huo, nachukua fursa hii kuwapongeza wahitimu wote kwa kukamilisha mafunzo na wapongeza walimu na wazazi kwa kuwawezesha wahitimu wetu kufikia hatua hii. Aidha, nikipongeze sana chuo kwa kuja na wazo la kuanzisha kozi ya optometry ambayo tumeizindua hivi punde na kozi ya Health Information Systems ambayo nimeelezwa kuwa itazinduliwa rasmi hivi karibuni. Nafahamu kuwa kozi zote mbili hizi ni mpya na ZSH ni chuo cha kwanza kuanzisha kozi hizi hapa Zanzibar. Kwa hakika hii ni hatua kubwa kwa chuo na kwa nchi yetu. Na kupongezeni kwa kuanzisha kozi ambazo zina uhaba wa watendaji na zipo katika kipaumbele cha Wizara ya Afya kwa Zanzibar na Tanzania. Hii inaonyesha jinsi mlivyojipanga katika kusimamia matakwa ya nchi hususan katika sekta ya afya kwa kuanzisha kozi ambazo zina mahitaji na uhaba mkubwa.
Ametoa wito kwa wahitimu wa kada tofauti wazingatie nidhamu, maadili ya kazi katika utoaji wa huduma wanapoingia kwenye majukumu yao na kuwa msaada muhimu kwa jamii.
Ni wajibu wa taasisi za elimu ya juu kama ilivyo kwa Zanzibar School of Health kuanzisha programu zinazohitajika katika kuunga mkono sera ya nchi yetu ya kukuza uchumi katika nyanja mbalimbali. Natoa wito kwa vijana wetu kuona haja ya kujiendeleza kielimu hususan kwa kusoma kozi hizi muhimu ambazo wataalamu wake bado ni wachache sana hapa nchini kwetu. Ndugu viongozi, ndugu wahitimu na wageni waalikwa, nimeelezwa kuwa jitihada ziko njiani za kuanzishwa shahada ya kwanza katika kozi za Bachelor in Counseling Psychology na Bachelor Degree in Disaster Management. Napenda kuwahakikishia wamiliki wa ZSH kuwa serikali inaunga mkono juhudi zenu hizi. Kwa hakika mnatoa mchango muhimu wa elimu na taaluma, lakini pia mnajaza pengo kubwa la wataalamu wanaohitajika katika sekta mbalimbali.
Naye mkurugenzi mtendaji wa ZSH Aziza Hemed amesema kuwa ZSH inatoa mchango mkubwa katika sekta ya afya na kusaidia juhudi mbalimbali za serikali na jamii.
Zanzibar School of Health ilianzishwa na wazawa walioshirikiana kwa pamoja na kilizinduliwa rasmi aliyekuwa spika wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Pandu Ameir Kificho mwaka 2011. Pamoja na wajibu wetu wa kitaaluma, tunafanya bidii kubwa sana katika wajibu wetu wa jamii kwa kusaidia na kuunga mkono juhudi mbalimbali za serikali na wananchi. ZSH oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni siku muhimu sana kwetu na kwa taifa, kwani tunasherehekea jitihada, juhudi na mafanikio ya wahitimu wetu waliomaliza masomo yao na sasa wanajiandaa kuingia katika soko la ajira kama watumishi. Mheshimiwa, Zanzibar School of Health inatoa mchango mkubwa katika sekta ya afya nchini kwa kutoa maelfu ya watumishi wenye taaluma, maarifa na weledi mkubwa katika utoaji wa huduma. Wahitimu wetu wanasaidia sana kuimarisha hali ya afya katika jamii na kuchangia kufanikisha azma ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika eneo hilo.
Nikiripoti kutoka viwanja vya Mao, ni mimi Ashaija Kasim wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV.
Kwa habari moto moto, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.